Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale ambapo unanifuatilia, pendwa mtazamaji na unayefuatilia chaneli hii ya Kuhani Samuel Yosia TZ. Nimekuja na hizi ndoto ambazo kisha ziota jua kabisa Mungu anakupenda na anakupa taarifa ya matengenezo. Anakupa taarifa ya matengenezo, na hizi ndoto utakapoziota jua kabisa unaambiwa kwamba uingie kwenye maombi ya toba na maombi ya rehema na maombi ya utakaso. Kwa sababu gani? Ndoto hizi we ukiota jua kabisa kuna mahali unahitaji kutengeneza na Mungu. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo utalala ukaota ndoto pengine unafua nguo. Umekusanya nguo zako unafua nguo, nguo zako zimekuwa ni chafu. Iwe ni nguo za kawaida au nguo zozote za kazini za kawaida, lakini unaota ndoto unafua nguo. Ukiota ndoto unafua nguo ulimwengu wa roho, jua kabisa unaambiwa kwamba ingia kwenye maombi ya utakaso, ingia kwenye maombi ya toba na rehema. Lakini pia utakapoota ndoto unaosha vyombo au unapiga deki ndani ya nyumba yako. Utakapoota ndoto za namna hii, hizi ndoto huwa kwa asilimia kubwa inakuwa ina maana moja. Maana yake Mungu anakuonyesha pengine kuna mahali umefarakana naye, au umeenda kinyume na maagizo yake, au kuna mahali umeanguka. Maandiko yanasema usifurahi e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Kwa unapoota ndoto za namna hiyo, jua kabisa kuna anguko, umeshaanguka, unahitaji kutubu. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo, kama sikusei 2 mstari wa 5, maandiko yanasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo yako ya kwanza. Kwa ukiota ndoto unafua nguo, ukiota ndoto unapiga deki, ukiota ndoto unajisugua mwili mzima unaoga, ukiota ndoto za namna hiyo jua kabisa Mungu anataka kuna vitu uvitoe, uingie kwenye maombi ya toba, uingie kwenye maombi ya rehema na maungamo. Ukiota ndoto za namna hiyo, hizi ndoto haziashirii baraka, hizi ndoto haziashirii vita, ni sauti ya Mungu inayotoka moja kwa moja kutoka kwenye kiti cha enzi inakufikia. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema eli wale wazifuao nguo, wale wanaozifua nguo kwa ajili ya kujiandaa na kujitayarisha pale mwanakondoo atakaporudi Yesu Kristo. Kwa unapoota ndoto za namna hiyo, ingia kwenye maombi ya toba. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Nahitaji usisahau kusubscribe channel yetu hii ya mafundisho ya neno la Mungu na tafasiri za ndoto. Mungu akutunze na kutakia wakati mwema.